Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa anafundisha kwamba askofu ana wajibu na dhamana ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa kutambua kwamba Kristo Yesu ndiye mchungaji mkuu anayeunda na kuliongoza kanisa lake. Kristo ndiye nguzo na mhimili mkuu wa kanisa lake. Kumbe ni wajibu wa maaskofu kuhakikisha kwamba wanatekeleza dhamana na wajibu wao kadiri ya mipango ya Kristo mchungaji mwema. Maaskofu wanapaswa kuwa ni wachungaji wema, sakramenti ya wokovu na kielelezo cha ukaribu wa Mungu kwa waja wake. Uwepo wa karibu wa Mungu ni chemchemi ya utume wa askofu kama unavyofunuliwa katika fumbo la umwilisho, kielelezo makini cha ukaribu wa Mungu kwa waja wake. Ili kuonja ukaribu wa Mungu kuna umuhimu wa kupata mang'amuzi ya wema, huruma na upendo wa Mungu kwa watu wake. Maaskofu wajenge utamaduni wa kusali na kutafakari mbele ya Kristo Yesu ili kuwawezesha kuishi kati pamoja na watu wa Mungu katika shida, magumu na changamoto za maisha na utume wa kiaskofu. Baba Mtakatifu Francisco anawataka maaskofu kukimbilia katika sala na tafakari makini ya neno la Mungu ili kujenga tena imani na matumaini mapya kwa kumtegemea na kuendelea kujiaminisha kwa Kristo Yesu. Ukaribu wa Mungu unajionyesha kati ya waja wake kwa njia ya utambulisho wa maaskofu wanaojisadaka bila kujibakiza kama sadaka safi inayotolewa altareni. Maaskofu ni mkate unaomegwa kwa ajili ya maisha ya ulimwengu. Kristo Yesu anataka kuwa kati pamoja na waja wake kwa njia ya maaskofu. Ukaribu wa Mungu unajionyesha katika neno na maadhimisho ya mafumbo mbalimbali ya kanisa, lakini zaidi kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko, kwa kupenda bila kujibakiza, pamoja na kuendelea kujizamisha katika huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na kifani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni katika muktadha huu Askofu Michael George Mabuga Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania, katika mahojiano maalum na redio Vatikani, anapenda kutoa pongezi na shukurani kwa Askofu Wolfgang John Pisa aliyewekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi Dominika tarehe 25 Juni mwaka 2022 kwenye viwanja vya Ilulu mjini Lindi. Ibada ya misa takatifu imeongozwa na Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu la Dodoma akisaidiana na Askofu Mkuu Damian Denis Dalu wa Jimbo Kuu la Songea pamoja na Askofu mstaafu Bruno Pius Ngonyani wa Jimbo Katoliki Lindi. Kwa upande wake, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, amewataka watu wa Mungu nchini Tanzania kushiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Ameitaka serikali kuunga mkono juhudi za kanisa katika kuwahudumia Watanzania kiroho na kimwili kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali ya Tanzania itaendelea kuthamini, kutambua na kuheshimu mchango wa dini na madhehebu mbalimbali katika mchakato wa ujenzi wa mustakabali wa Tanzania. Anakazia ushirikiano na ushirikishwaji wa wananchi wote. Naye Askofu Wolfgang John Pisa wa Jimbo Katoliki la Lindi amewashukuru watu wa Mungu kwa kushuhudia ushiriki na mshikamano wa udugu wa kibinadamu tayari kufanya kazi kwa pamoja. Amewataka waamini na watu wote wenye mapenzi mema nchini Tanzania kuwa imara katika imani kwa kukuza na kudumisha mila, desturi na tamaduni njema. Kamwe wasikubali kuzolewa na upepo wa utandawazi. Kwa sasa tunajiunga na Askofu Michael George Mabuga Msonganzila kwa habari zaidi.
Tanzania imepata askofu mwingine katika jimbo Katoliki la Lindi, Askofu Wolfgang Pisa Mkapuchini, ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Baba Askofu Bruno Ngonyani. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa ya uongozi ndani ya kanisa mahalia. Ni kweli mimi sikuweza kufika hapo kwenye tukio hilo, lakini ni kwa nia maalum, kwa sababu pia kuja hapa Vatican nilikuwa nawakilisha baraza la maaskofu kwa huu mkutano. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza Askofu Bruno Ngonyani kwa kipindi cha miaka ni zaidi ya 25 akiwa askofu wa jimbo la Lindi. Amefanya mengi katika nafasi yake. Kanisa tunarithishana, ni kanisa la urika, tunarithishana pia, na hasa kuyachukua yale mazuri yaliyofanyika. Kumbe nitumie nafasi hii pia kumpatia hongera askofu mpya na hongera pia askofu anayeng'atuka kwa kazi kubwa alizozifanya. Askofu mpya anayekuja Ni mgeni, atahitaji kujifunza mengi huko, lakini pia uwepo wake katika jimbo la Lindi ni ishara ya ukomavu wa kanisa la Tanzania. Imani yetu na utumishi wetu ndani ya Tanzania hauna mipaka. Hauna mipaka katika maana ya kusema hatutegemei watu waanze kulalamika kama ambavyo maeneo mengine imeshazoeleka, wanatia shida sana kumpokea mtu ambaye hatoki katika eneo hilo. Lakini bado nguvu za Mwenyezi Mungu na upendo wake kwa watu ambao yeye ana upendo usio na mipaka kiasi kwamba hata mwanaye Yesu Kristo alimtoa akafa kwa ajili hiyo bila kujihurumia. Basi upendo huo huo wa Mwenyezi Mungu unaendelea. Hataki aone kundi maalumu linakaa muda mrefu bila mchungaji wake. Na mchungaji anapatikana mahali popote kwa imani ile ile, na kwa sababu anapatikana mahali popote, imempendeza Mungu kumpata Askofu Wolfgang Pisa aingie katika jimbo la Lindi. Tuendelee kumwombea na kumuunga mkono kwamba anachokifanya hakifanyi kwa ajili yake binafsi au kwa ajili ya kula alikotoka, anakifanya kwa ajili ya watoto wa Mungu walioumbwa kwa mfano na sura yake, na yeye anakabidhiwa kuwaendeleza katika kuunda na kuendeleza picha na sura ya Mungu katika maisha yao kupitia wasaidizi wake wa karibu zaidi ambao ni mapadri, kupitia wasaidizi wake wa karibu zaidi watawa wa aina zote, na kupitia wasaidizi wake wa karibu zaidi familia. Hivyo ni waombe Wanalindi kumpokea baba huyu na kuendelea kumwombea, na nyinyi kuendelea kushikamana, kila kundi la waamini likisubiria kwa hamu mafundisho yake na maelekezo yake yakiunganishwa na mafundisho ya kanisa zima, ili kazi ya Bwana ya kulichunga kundi hilo maalum kamwe isitetereke. Mpeni moyo ingawa mnao, mpeni moyo wenu apate kuwahudumia bila kuchoka. Mpeni maisha yenu apate kuyafundisha na kuyatakatifuza kwa njia ya mafundisho yake na maadhimisho ya sakramenti zingine. Mwenyezi Mungu ambariki sana na ampe nguvu za pekee. Ninamfananisha kama na kundi kubwa la punda. Na Bwana wetu Yesu Kristo aliwatuma wanafunzi wake wakamtafute punda mahali fulani, na akamwambia, wakiwauliza semeni Bwana ana haja naye. Bwana ana haja ya Askofu Wolfgang Pisa, ana haja naye katika eneo la jimbo la Lindi, na anafika huko akiwa amembeba Kristo, apate kufika pia katika makundi mengine ambayo hayajawahi kuisikia habari njema ya Mungu. Lakini sio hiyo tu, pia apate kuishi pia na kufundisha injili ya familia, injili ya upendo. Apate pia kujifunza kutoka kwao na kuwafundisha makundi mbalimbali ya watu namna ya kuishi pamoja hata kama kuna tofauti mbalimbali. Katika kuishi pamoja hata kama kuna tofauti mbalimbali, tunaimarishana pia, tunakamilishana na tunaonyesha upendo. Na hii ndiyo sara kubwa inayopaswa kuonekana katika maisha ya jimbo la Lindi. Kuna mchanganyiko maalum wa watu kimila, lakini pia hata kiimani. Wote hawa ni wana wa Mungu na wote hawa wanahitaji huduma ya Askofu Wolfgang. Tumwombee Mwenyezi Mungu ampe nguvu za kutosha na imani kubwa pamoja na moyo wa majitoleo.
Na ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, anayetoweka ni Askofu Michael George Mabuga Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.